Mimi nilienda kusainia mkataba Nairobi. Washikaji walilipia pipa na nini, nikaenda pale Nairobi. Lakini mimi nilikataa kusaini. Mimi mkataba nimesainia airport wakati narudi, kwa sababu nilikuwa naambia wewe sasa mzigo uko wapi? Ile michongo yote tuliokuwa tunaongea kwenye simu iko wapi? Jamaa niko na boss tunaongea naye, akasema bwana, ile michongo baada ya miezi 3 ndio hiyo michongo yote itaingia kwenye account. Nikamwambia inakuwaje? Mimi nikakataa kabisa. Ushaona? Sema mshikaji ambaye kama meneja ambaye tulikuwa tunaongea naye kule Kenya akaniambia bwana bosi yuko fresh, wewe kama vipi sign it. Sasa nikafikiria mzee, niliko wakati tuna hustle, unajua ile game sio mchezo, unajua unaenda sio kwenye interview, sio unaenda kwenye nini, maisha watu wa hip hop wanajua maisha yetu the way tunaishi katika kuendekeza kuendeleza harakati zetu, wanajua the way, yani sio mchezo, wanajua yani usisikie, ushaona. Kwa hiyo nikaona maniga wamepanda pipa nini, wametoa mzigo wao, nikaona maniga maybe hiyo ndani ya miezi 3 itakuwa so case, maybe itakuwa serious. Kwa hiyo wakati naondoka pale airport pale ndo nikasema ngoja ni sign tu, hamna mzigo wala nini. Hadi washikaji nilivyorudi, washikaji wanasema wewe mwanangu umerudi, mzigo uko wapi? Naambia hamna mzigo mwanangu. Washikaji wenyewe wengi washikaji wali disappear kwa sababu waliona maybe nimechukua mzigo alafu nimewakataa. Wengi walijua hivyo. Kwa hiyo washikaji wengi nilizingwana nao. Ya, lakini siri nilikuwa naijua mimi, kulikuwa hakuna mzigo wote.
Ina maana ile signing fee ilikwenda free kabisa.
Free boat yani. Yani tumeongea vitu vingi lakini kufika kule kila kitu wakasema bwana ndani ya miezi 3 ndo mzigo kila kitu utaingia. Yeah, na after baada nilipotoka pale kama miezi 2 nilikuwa nawasiliana na boss, ananiambia kwamba nilikuwa na, kwa sababu ile ilikuwa ni mwezi wa, sikumbuki ni mwezi wa ngapi, lakini mwezi wa 10 ilikuwa sijui mwezi wa 8 sijui, lakini nilikuwa nawasiliana na boss kabisa kwamba mwezi wa 12 nilikuwa na show Nairobi, mwezi wa 11 yeah, nikatakiwa mwezi wa 9 niwe nisharudi Nairobi. Baada ya kusaini nilirudi, kwa sababu mimi nimeenda kusaini na kurudi. Kwa hiyo nikapigiwa simu kwamba natakiwa nirudi niende nikakae kule Nairobi ili kwa ajili ya show na kujiandaa na kurelax zaidi na kujiandaa na show. Yeah, lakini after that michongo ikaa kinyume na vile tulivyopanga. Kwa hiyo hapana, ndio hiyo michongo baadaye ikaharibika, yani hatukufanikiwa hizo situation.
Ulienda kuishi Nairobi.
Baadaye boss akawa analeta vitu ambavyo vieleweki, maybe labda walikuwa sasa washapata kile ambacho walichokuwa wanakitaka na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa upande mwingine unahisi kwamba Homeboys kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakihitaji kwako, kwa sababu of course haukuwa na mangoma mengi sana. Bado pia kwa East Africa ulikuwa unahitaji nguvu ili uweze kujulikana zaidi, hata ukizingatia pale Kenya. Lakini maninja walionyesha nia ya kufanya kazi na wewe na of course kukuletea mkataba ambao haukuwa na maslahi kwako, lakini ulisaini kutokana na vile ambavyo walikuahidi wao. Mwisho siku pia umeenda kuishi ndani ya mkataba, hakuna kile ambacho walikuwa wamekuahidi mpaka mkataba umekuja umeisha. Wewe unadhani katika kile, yani akili ya kawaida tu, kitu gani ambacho ulikuwa unakihitaji kwako, kama kwa sababu hujafanya shows, hujafanya matangazo, hujaonekana kwenye billboards, lakini ulikuwa kwenye mkataba wao. Unadhani katika akili ya kufikirika kitu gani ambacho Homeboys walikihitaji na wakakipata kutokea kwako wewe kama Jigalo?
Mimi nafikiri walipata pesa cause
Kwenye njia ipi?
siwezi kuelezea sana njia ipi, lakini mimi najua walipata pesa cause hawakusaini msanii ambaye yuko chini kabisa. Tayari mimi nilikuwa tayari Kenya mimi tayari baada ya hizo after school bash sijui na nini, tayari Kenya tayari nishaanza kuzungumziwa Kenya. Hadi wao wakaja kunisign, tayari walishasaini mtu ambaye anajulikana East Africa. Ushaona? Kwa hiyo inawezekana walishapiga hela ambao wanataka kuipiga, na mimi na uhakika kabisa walipiga hela. Hawakunisaini vivi. Huwezi kunisaini, huwezi kuongea na mtu eti ukaenda mtu kasaini naye alafu yeah, walipata kile ambacho wao walikipata. Kwa hiyo fresh. Kwa hiyo so case na mkataba ulikuwa huwezi kupigania hapa, yani lazima uende ukapigania Kenya. Na mimi sikuwa na mzigo hiyo nyakati ya sema niende Kenya niende nikafight niweze kupata ile haki yangu na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo that's it. Iko.
Kuna story Jigalo ungeweka sawa, nafikiri ingesaidia sio tu kwako, hata Tanzania wengine pia. Inasemekana kuna moja kati ya mchongo ulitokea state kabisa ukaangukia Kenya. Kuna moja kati ya project ambayo inataka ifanyike ambayo inahusu watu at least wenye mionekano ambayo inafanana na mastaa wakubwa kutokea kwenye ardhi ya area code namba 1 kwa maana ya Marekani. Ndio maana Maninja Homeboys walifanya hiyo search nchini kwao wakampata mchizi, lakini baada ya kuja kupatikana wewe, kaonekana wewe pia umepigiwa kura na Wakenya wenyewe kwamba wewe ni zaidi ya yule ambaye walimpata Kenya. Ikabidi Maninja waje warobi wa mkataba kwako kwa namna hiyo, mwisho siku kifanyika hiyo project. Labda ulishawahi kushutishwa chochote kile ukiwa na Homeboys, kwa sababu watu wanavyoamini ilikuwa inatengenezwa kama short film ama documentary kuhusiana na mastaa, alafu inakwenda kuuzwa kwenye ma platform makubwa huko Marekani. Wewe kwa upande wako ulishawahi kuwekwa kwenye seti yeyote ukarekodiwa kitu, either ni audio ama video?
Okay. Au mchongo ulikuwa hivi, ulikuwa ni hii ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inafanyikia kule Marekani kabisa. Ilikuwa ni ya msanii ambaye ni msanii wa kitambo, alikuwa anaitwa Big Yellow. Mchongo ulikuwa ni kwamba walikuwa wanataka kutengeneza documentary yake, yani the way alivyokuwa na hustle way back mpaka alivyokuja kuuliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na role nao Big Yellow ndio walikuwa kina Fat Joe, wakina Jay-Z, wakina wasanii wengi wa kitambo. Kwa hiyo walitafutwa wote, Fat Joe kule kule yani Marekani. Walitafutwa Fat Joe anayefanana naye, tafutwa sijui nani, akatafutwa Jay-Z. Lakini baadaye wakaona kwamba walivyopata picha yangu mimi sijajua walipata wapi, maybe Instagram sijajua, lakini walivyoweka pale kucompare ule Jay-Z wao na mimi, wakaona sasa watu wale Wanyamwezi wenyewe wakapiga kula, wakaona kwamba mchizi anafanana na Jay-Z ile asilimia zote. Kwa ule mchizi wakamcancel. Kwa hiyo mimi sasa simu zikawa zinaita kwangu, wananicheki Instagram, bwana inakuaje nini na nini, na mimi niliwaambia bwana mimi niko mbali kichizi, wakasema wanajua kila kitu, na maanisha tayari walishafuatilia. Sasa baadhi ya watu wanavyoongea kwamba Homeboys au watu wa Kenya walikuwa tayari washaona ile situation kwamba bwana nigga anaenda kula mzigo fulani maybe, ushaona. Kwa hiyo wao ndo wakaja sasa na mchongo pia wa kunisaini na vitu kama hivyo, ili mzigo ukidondoka kwanza unaanzia kwenye management, then wewe unakula percent yako. Yeah, na hisi mchongo ndo ulikuwa hivyo. Yeah, lakini huku baadaye washikaji, baadaye kuna vitu kuna mtu aliniambia Mtoni akasema bwana machizi ni wale wa streets, yani so ile makampuni makubwa, ni zile street tu washikaji wa nini wa street nini na nini, yani ambao hawana mzigo kawaida yani. Yeah. Kwa hiyo maybe sasa na Homeboys labda walijua ni deal wanaweza wakatumia kwa namna moja au nyingine, wakanitumia kwa namna moja au nyingine wajinufai, wapate hela na vitu kama hivyo.
Kwa maana hiyo huende kawa walifeli Homeboys kwa sababu wenyewe walihisi kwamba ni mchongo ambao uko very seriously, kumbe maninja kule ni street to hustle ambao create hiyo issue.
Yeah, of course.
Na wenyewe pia wakaja wakakufilisha pia Jigalo. Umekatana na wana maskani, bebe zote ulipiga chini ukidipendi kwamba ukitoka Kenya ukirudi Bongo maisha yamebadilika kabisa.
Yeah, of course. Yeah, of course. Na waliahidi kila kitu, waliahidi kila kitu, yani kwamba bwana mwanangu mimi ni champion nitafuta hadi sijui art nini kiwanja sijui nini na nini. Yani vitu vingi kinoma tuliongea. Yani of course tu sijui nisemaje, yani mimi tu nile sijui, yani angekuwa mtu mwingine angepagawa kabisa, angepagawa. Lakini ni ile kulikuwa kuna ule uvumilivu ambao unaamini kwamba ilikuwa ni unatengenezwa tu kuwa mtu fulani. Kwa hiyo
Makubaliano ilikuwa sababu zungumzia kiwanja.
yeah.
Vingine vipi? Hebu zungumza kila ahadi ambayo unakumbuka maninja walisema wata fulfill kwenye contract.
Alikuwa unajua mimi nilikuwa na uwezo tayari, hizi issues zilivyotokea, mimi nilikuwa na uwezo tayari wa kupambana na game yangu yani mimi mwenyewe without management. Kwa hiyo hadi unisainishe ulikuwa lazima uje na njia ambazo wewe unazijua. Kwa hiyo njia ambazo walikuja nazo, walikuja kwamba bwana una kiwanja, mimi sitaki kufanya kazi na mtu alafu baadaye yani tunaachana kwenye mkataba alafu una chochote shora gari sijui nini na nini. Ndio maana nakwambia walimsaini mtu, mimi tayari nilikuwa ni superstar East Africa, hamna mtu ambaye alikuwa anijui. That's why walikuja na hizo issue kwamba inabidi uwe na gari, inabidi uwe na nini, uwe na nini. So ukija ukisaini mkataba kwa boss anamaliza kila kitu, tunamalizana. So inabidi wafunguke sasa.
Yani sasa hizi inabidi wafunguke. Yani kwa nini walizingua? So kwa mimi nasema walinipiga, yani walinitumia mimi ili wapate hela. Yeah. Kama sio hivyo inabidi wafunguke.
Walikutapeli.
Yeah, of course. Inabidi wafunguke. Why
Mnyamwezi Jigalo katapeliwa.
wa sign na mimi alafu unipotezee time alafu yani hivyo simple simple, inabidi wafunguke waongee, yani tatizo ilikuwa ni nini? Yeah.
Nani alikuwa mwanasheria wako kipindi ambacho una sign contract na washikaji?
Of course kuwa na ile nasema rasmi mwanasheria, lakini unajua ukiwa mtoto mjini lazima ile contract imekuja, lazima uanze sasa kutafuta bwana watu hapa na pale ambao wanaweza wakasaidia na vitu kama hivyo. Lakini wakati sisi mkataba umekuja tulivyosoma tuliona ni huko kawaida, yani sio kwamba ulikuwa unanibana mimi au yani ulikuwa au nibani au mbani msanii, ilikuwa ni kawaida. Lakini after tukio kutokea ndo inabidi sasa uanze kukimbia sasa kwa mwanasheria na hivi na vile. Kwa hiyo nilitafuta baadhi ya wanasheria na kujaribu kuwaelezea, wakasema bwana, huu mkataba hapa Bongo, kama unataka kupigana nao inabidi uende Kenya.
Tunakwama wapi? Kenya si hapo tu.
Yeah, of course. Sasa huo muda, hiyo nyakati unazungumzia nilikuwa ghetto, alafu wewe mwenyewe unajua mazingira ya ghetto inakuwa mtihani. Yeah, of course.
Bana Fresh anaitwa Jigalo. Ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kwenye game ya HIP HOP, lakini kwa sasa hapa unamcheck live kupitia Q exclusive ya QTV na kuna mengi ambayo unapaswa na kuendelea kuyafahamu kutoka kwake. Turudi kwenye game nzima ya Bongo Flava kwa sasa. Game ina mengi sana, game ina trending, muziki ni biashara. Jigalo, muonekano wako ndo picha ambayo inakwenda kwa watu wengi sana. Kazi zako bado hazijaweza kuflow sana kwenye vichwa vya watu. Unadhani pia muziki wako kibongobongo wapi ambako unakwama?
Yeah, okay. Ulichokisema si mi kama sometimes kama sikubali nacho hivi.
Wewe zungumza ambacho unasikia.
Yeah, okay.
Na kwa nini ukubali? So mimi nazungumza kwa sababu mimi naishi mitaani.
Yeah, of course. Okay. Kwa mimi naona kama Bongo toka hiyo 2016, 2017, 2018 hadi 19. Kwa mimi naona kama Bongo kidogo nishaimaliza. Yani mimi sitaki kufanya, mimi sitaki kurudia. Kama Maniga unawajua wewe au sijui unawasikia sana, mimi sielewi. Maybe hawa wanafanya bado wanafanya the same thing. Yani wanarudia tu vitu ambavyo vishafanywaga, visha nini, ushaona? So kwa mimi Bongo nishaimaliza. Unajua Afrika ni kubwa sana, afu kuna hela nyingi sana. So mimi naiangalia hii ya Afrika.